Angekuwa anashinda kwa asilimia zaidi ya 85. Yaani hii ni leo ni tarehe 11, na unakumbuka tulianza tarehe 26, lakini tulianza rasmi kwenye tarehe 28, 29 hivi. Kwa katika hizi siku kama 10, 11, 12, kwa kazi nzuri ambayo imeshafanyika yenye weledi na ya kisayansi kabisa, umma umetuelewa na tumekuwa na mahusiano mazuri mno na waandishi wa habari. Kimsingi nchi tumeishika na kila tunapofika inasimama, inasimama kwa sababu Watanzania wamekubali kazi nzuri sana ambayo imefanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Kule Zanzibar tunakwenda vizuri mno, tunakwenda vizuri mno. Tuna jambo letu siku moja hivi inayokuja na tutawajulisha. Kule kazi kimsingi imeshakuisha, na ndio maana tu saizi ni mpango wa kujazia tu kura. Kazi imeshakwisha, Wazanzibari wametuelewa sana. Unajua wanapenda kuona damu changa, wanapenda kuona nguvu mpya, wanapenda kuona mtu ambaye amedumu katika dhamana ya uongozi kama kiongozi mwandamizi kwenye serikali, na ambaye hakuwa sehemu ya Kiingereza unajua inaitwa inner circle. Na kwa bahati mbaya unajua wagombea wa vyama vingine wamedai hatujui Kiingereza, kwa nasema hii kuweka tu msisitizo, hakuwa sehemu ya inner circle. Kwa hiyo inampatia fursa kubwa zaidi ya kufanya mageuzi makubwa kama ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli anayafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa nilipenda kuwaambieni kampeni kwa ujumla inakwenda vizuri sana, na kama kura inapigwa leo, ndugu Magufuli anaibuka kidedea mshindi kwa nafasi ya urais kwa zaidi ya asilimia 85. Ni bahati mbaya sana pia napenda kusema kwamba wenzetu vyama hivi vingine, viko watu wanagombea watu kama kadhaa hivi, nadhani ustahimilivu wa kukubali uhalisia na matokeo ya kwamba hii ngoma haisomeki vizuri kwao imekuwa ngumu sana. Ndio maana mmeshuhudia wengi ya viongozi hawa wa upinzani, si vibaya nikasema baadhi yao, unajua ambao unapoanza kupoteza pumzi, mtu mwingine anaanza kutapatapa, kutoa kauli ambazo hazijengi umoja wa nchi yetu, zinavunja sheria wakati mwingine, na wakati mwingine wanatafuta huruma, kwa sababu kivunja sheria akikamatwa hivi, basi ndio kwa mtindo huu wanakuwa wanatafuta huruma. Yuko mmoja chama cha Bwana Mbowe, unajua, na nyinyi wanahabari ni mashuhuda katika watu wamekosewa heshima, utu wenu umetwezwa, ni wanahabari. Na chama cha Bwana Mbowe, na mfano mzuri ilikuwa pale Dar es Salaam wakati shirika la utangazaji la taifa TBC likiwa linaonyesha mkutano live kabisa, halafu kiongozi pale anasema TBC hawarushi matangazo. Sisi wananchi tunafuatilia kwa TBC ilikuwa live, halafu wanawafukuza katika namna ambayo inakosa kila namna ya utu wa binadamu. Tokeni hapa dakika 15 hazizidi. Kauli ile TBC wameweka mitambo yao yote pale, wana magari pale, wametandaza mawaya uwanja mzima, makamera kila pahala, wanahabari wako pale, unawaambia ndani ya dakika 15 waondoke, wakati wamefunga vyombo vile kwa masaa kadhaa tangu mapema sana alfajiri. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi, na kwa mara ya kwanza hii tunasema tunalaani kwa kweli vitendo kama hivi vinavyokosa utu, vinavyokosa ustahimilivu wa kisiasa, lakini kubwa kuliko vinavyovunja sheria, kanuni, lakini pia uhuru wa habari, uhuru wa habari. Na mara kadhaa wamesema hawa wote hawa ni kama wamenunuliwa hivi, kitu ambacho si kweli na ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo wanahabari wale wa TBC wangeweza wakapigwa pale siku ile, wangeumizwa, huenda wangeuawa, lakini unaweza kuelewa hii ndio aina ya vyama tulivyo navyo vinavyotafuta dhamana ya uongozi. Kama kabla hamjapata dhamana ya uongozi, mnakuwa mna kauli zinazoweza kuathiri uhuru na maisha ya watu wenu, then hili ni tatizo kubwa kubwa sana. Kama nilivyosema, mwingine ameshachomoka, amechomoka nafikiri mapema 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 leo, mapema sana jana kuja leo 10, 11.
Hayupo nchini hapa, lakini kwa zile duru, unajua kwenye chama chetu pia tuna kitengo chetu cha taarifa, kule mambo yameshakuwa mtihani, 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 mtihani mkubwa. Kwa nafikiri mjomba tena kaondoka mwenyewe, na pahala fulani tunamuona kama vile anasindikizwa na kama kuna hali fulani ya ubeberu ubeberu hivi, lakini hilo tunawaachia wao. Lakini kibaya kingine, ukiacha kauli hizi ambazo zinaondoa umoja wa kitaifa, kumekuwa na upotoshaji wa wazi kabisa, upotoshaji wa wazi kabisa wenye lengo la hila, kuupotosha umma, kuweka uongo, kitu ambacho si desturi kwenye nchi yetu, si desturi kwenye umma wa Watanzania, si desturi ya waraka wetu wa maadili ya vyama vya siasa katika uchaguzi huu. Na nitasema mambo machache tu kwa kweli, na nijikite katika yale ambayo sisi tunapenda umma ufahamu. Hivi karibuni umesikia kwamba sasa tuhuma zinapelekwa kwenye serikali ya CCM, tumezuiwa kutumia helikopta. Hata mimi ilinishtua mwanzoni, unazuiaje watu kutumia helikopta? Kwanza mimi ningetamani watumie helikopta kwa sababu sisi tuchanje mbuga, wenzetu wachanje anga, na unajua ukichanja anga huwezi kupita kijiji kwa kijiji, kitu ambacho ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, makada wetu waandamizi, wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine wote wanatumia usafiri wa barabara, na nadhani tulivyofuatilia tumejiridhisha ni uongo mtupu, uongo mtupu. Na ninafurahi kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imeshatoa ufafanuzi kuhusu nini kilitokea, lakini unajiuliza nini dhamira ya kusema uongo kwamba mmezuiliwa kwenda kufanya kampeni, kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imewazuieni? Maanake unataka kutengeneza, kupandikiza chuki kati ya mamlaka ya nchi inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi ambayo imetoa wigo sawa kwa kila mtu kufanya siasa kipindi hiki cha uchaguzi huu. Maanake una hila ndani yako. Tumejiridhisha ya kwamba kwanza hakukuwa hata na mpango wa safari siku ile wanasema wamezuiliwa. Pili, usafiri wa anga unaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu na vigezo vya kiwango cha kimataifa chini ya shirika lile linaitwa International Civil Aviation Organization ICAO, pamoja na viwango vya Tanzania Civil Aviation Authority, kwamba anayeendesha ndege lazima awe amekidhi vigezo vya kisheria na kikanuni. Siku ile ratiba haipo, mamlaka haijui, halafu unakuja kukurupua, unaleta pale utaratibu wenu, unagundua ya kwamba anayetakiwa kurusha ndege umri wake uko nje ya umri wa marubani wanaoruhusiwa kurusha ndege hapa Tanzania. Halafu mnaelezwa kistaarabu vizuri kabisa, lakini mnatoka nje na kusema uongo. Mimi nitoe rai kwa Watanzania wawatizame kwa kina wagombea hawa wa vyama vingine kwa kweli, kwa matendo yao, kwa sababu unagundua kabisa kuna kila namna ya hila inajaribu kupandikizwa hapa ili jambo fulani litokee. Sisi tumeigundua hiyo, tumependa kuujulisha umma ya kwamba siasa za ujanja ujanja na visingizio visivyokuwa na kichwa wala miguu hazina mashiko kwa Watanzania. Watanzania wanataka kusikiliza sera, Watanzania wanataka kusikiliza mambo ambayo yanahusu maisha yao. Na sisi kama ambavyo mmefahamu katika kampeni zetu za mgombea urais, kampeni zetu za mgombea mwenza, tumejikita katika kufafanua tulikotoka, tulipo na tunakotaka kwenda. Nataka Watanzania wafahamu, na uzuri wa Tanzania wameshiriki na sisi kuyafikia mema makubwa kabisa katika kipindi kifupi kabisa cha miaka 5, mambo makubwa ambayo hayajapatikana wakati mwingine kwenye historia ya nchi yetu. Kwa hiyo tumesema watu hawa wapimwe. Sisi tumeamua kujikita kwenye Facts and figures, yani tunaeleza suala limetoka wapi, liko wapi na mpango wetu, maono ya mgombea na chama chetu kwa mujibu wa ilani hii ambayo ni kubwa mara tatu kuliko ilani ya mwaka 2015 2016. Kwa nilipenda niliweke hili vizuri vizuri sana, lakini kumekuwa na upotoshaji pia mahala pengine, upotoshaji usiokuwa na kichwa wala miguu. Mmesikia habari ya watumishi wa umma. Watumishi katika watu ambao wanajitambua vizuri zaidi ni watumishi wa umma, na unapozungumzia jambo la watumishi wa umma ni vizuri ukajipanga vizuri ukaelewa kuna vigezo kadhaa vinavyoweza kukueleza tumepiga hatua au hatujapiga hatua, na ili useme tumepiga hatua au hatujapiga hatua ni lazima ukavifafanua vyote vizuri zaidi. Ni jambo la kiuchumi, ni jambo la kisheria, ni jambo la kiutumishi ambalo watumishi wenyewe wanalifahamu. Leo mimi sitalifafanua kwa urefu, lakini nataka niwaambie tu ya kwamba tangu ndugu John Pombe Joseph Magufuli ameingia madarakani hakujaongezeka mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ndio huo unafanya mshahara wako usionekane una maana, kwa sababu unaweza kuwa na mshahara mzuri, lakini kama kuna mfumuko wa bei, maana yake bei zitaendelea kuongezeka. Kwa hata kama una mshahara fulani, bei zikiendelea kuongezeka, mshahara wako utakwisha mapema, tofauti na ambavyo ungetarajia. Lakini kazi nzuri sana ya kudhibiti mfumuko wa uchumi. Kwenye digit moja tunacheza hapo tatu tatu, hapo ndio tunapocheza hapo tatu hapo, maana yake na kwa muda wa miaka 5 tume maintain hiyo, tumefanya kazi nzuri mno. Maana yake aliyekuwa na mshahara wake bidhaa haiongezeki. Lakini napenda mfahamu ya kwamba Rais Magufuli amefanya uamuzi wa kufutia kodi wale watu wenye mshahara wa 300,000 huko mpaka chini, hakuna kodi pale. Mwanzoni ilikuwepo kodi, lakini nataka mfahamu Rais Magufuli pia amefanya jitihada ya dhati kutoka mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 hii kumekuwa kuna ongezeko lisilotozwa kodi kwa watumishi wote wa umma na wa sekta binafsi. Sasa unajua mshahara wakati mwingine ni jambo binafsi, ingekuwa inawezekana hata mimi binafsi siwezi kutaja hapa mshahara wangu, lakini tumeamua tulazimike tufafanue jambo hili ili kuhakikisha ya kwamba wapotoshaji tuwang'amue na kwamba wana dhamira njema ya kupanda uongo, uzandiki na unafiki uliopitiliza, kitu ambacho sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini sio utamaduni mzuri wala desturi ya kufanya siasa safi, na hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini mnafahamu kodi kwa watumishi wa umma wanalipa mshahara wale, katika mshahara ilikuwa digit mbili, tunasema ilikuwa tarakimu mbili, imeteremka ile mpaka digit moja, sasa tuko 9% hivi. Ukipunguziwa kodi maana yake mshahara wako umepunguzwa? Hapana, mshahara wako unaongezeka, kile kilichokuwa kinakwenda kwenye kodi unabaki nacho mwenyewe. Lakini kubwa kuliko ambacho sisi wote ni mashuhuda, tumefanya kazi katika awamu iliyopita, wengine wamefanya kazi katika awamu zilizopita, nidhamu katika matumizi ya serikali iko juu mno. Nidhamu katika makusanyo, nidhamu katika matumizi. Watumishi wa umma ni mashuhuda. Kuanza tarehe 20 pale lazima ka message ka benki kaingie kwamba hiyo serikali ya CCM ishasababisha jambo kwenye akaunti yako. Ni vile tu hatutamki mambo haya kwa sababu tunaweza tukaanza kufuatana watu wenye madeni na vitu kama hivyo, lakini waambie ukweli, watumishi wote wa umma wote kabisa, tarehe 20 ka message lazima kaingie kwamba maelekezo ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, stahili ya mtu aipate kwa wakati, aipangie matumizi kwa wakati. Hilo jambo halijafanyika muda mrefu sana. Mnyonge muoneeni. Kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi angekuwa anashinda kwa asilimia zaidi ya 85. Yaani hii ni leo ni tarehe 11 na unakumbuka tulianza tarehe 26, lakini tulianza rasmi kwenye tarehe 28, 29 hivi. Kwa katika hizi siku kama 10, 11, 12, kwa kazi.
Nzuri ambayo imeshafanyika yenye weledi na ya kisayansi kabisa, umma umetuelewa na tumekuwa na mahusiano mazuri mno na waandishi wa habari. Kimsingi nchi tumeishika na kila tunapofika inasimama, inasimama kwa sababu Watanzania wamekubali kazi nzuri sana ambayo imefanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Kule Zanzibar tunakwenda vizuri mno, tunakwenda vizuri mno. Tuna jambo letu siku moja hivi inayokuja na tutawajulisha. Kule kazi kimsingi imeshakwisha na ndio maana tu saizi ni mpango wa kujazia tu kura, kazi imeshakwisha. Wazanzibari wametuelewa sana. Unajua wanapenda kuona damu changa, wanapenda kuona nguvu mpya, wanapenda kuona mtu ambaye amedumu katika dhamana ya uongozi kama kiongozi mwandamizi kwenye serikali na ambaye hakuwa sehemu ya Kiingereza unajua inaitwa inner circle. Na kwa bahati mbaya unajua wagombea wa vyama vingine wamedai hatujui Kiingereza, kwa nasema hii kuweka tu msisitizo, hakuwa sehemu ya inner circle. Kwa hiyo inampatia fursa kubwa zaidi ya kufanya mageuzi makubwa kama ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli anayafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa nilipenda kuwaambieni kampeni kwa ujumla inakwenda vizuri sana, na kama kura inapigwa leo, ndugu Magufuli anaibuka kidedea mshindi kwa nafasi ya urais kwa zaidi ya asilimia 85. Ni bahati mbaya sana pia napenda kusema kwamba wenzetu vyama hivi vingine viko watu wanagombea watu kama kadhaa hivi, nadhani ustahimilivu wa kukubali uhalisia na matokeo ya kwamba hii ngoma haisomeki vizuri kwao imekuwa ngumu sana. Ndio maana mmeshuhudia wengi ya viongozi hawa wa upinzani, si vibaya nikasema baadhi yao, unajua ambao unapoanza kupoteza pumzi, mtu mwingine anaanza kutapatapa, kutoa kauli ambazo hazijengi umoja wa nchi yetu, zinavunja sheria wakati mwingine, na wakati mwingine wanatafuta huruma, kwa sababu kivunja sheria akikamatwa hivi, basi ndio kwa mtindo huu wanakuwa wanatafuta huruma. Yuko mmoja chama cha Bwana Mbowe, unajua na nyinyi wanahabari ni mashuhuda katika watu wamekosewa heshima, utu wenu umetwezwa, ni wanahabari. Na chama cha Bwana Mbowe, na mfano mzuri ilikuwa pale Dar es Salaam wakati shirika la utangazaji la taifa TBC likiwa linaonyesha mkutano live kabisa, halafu kiongozi pale anasema TBC hawarushi matangazo. Sisi wananchi tunafuatilia kwa TBC ilikuwa live, halafu wanawafukuza katika namna ambayo inakosa kila namna ya utu wa binadamu. Tokeni hapa dakika 15 hazizidi. Kauli ile TBC wameweka mitambo yao yote pale, wana magari pale, wametandaza mawaya uwanja mzima, makamera kila pahala, wanahabari wako pale, unawaambia ndani ya dakika 15 waondoke, wakati wamefunga vyombo vile kwa masaa kadhaa tangu mapema sana alfajiri. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi, na kwa mara ya kwanza hii tunasema tunalaani kwa kweli vitendo kama hivi vinavyokosa utu, vinavyokosa ustahimilivu wa kisiasa, lakini kubwa kuliko vinavyovunja sheria, kanuni.